Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, leo tunamalizia sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 27. Tuliona vipi katika darsi ilipita, vipi nno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafika pahali aludwatu dunya, na hii kama jabali dogo linaitwa Tal kwa Kiarabu na inaitwa aludwa shamia, na jeshi ya makafiri inifika aludwa alquswa, ndio aludwa aljanubia alyamania wanaita pia, اللي هي kama pahali ya jabali pale pale, na alqafila ya Abu Sufyan inibadilisha njia, inaenda njia ya bahari. Na tukaona vipi inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotoka yeye na rafiki zake walikuwa hawataki kupigana, walikuwa hawataki vita, walikuwa wanataka kuchukua ile kafila na warudi Madina Munawara, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kadabbir innu Quraish itoke kwa namba 950 na wanake na maabid wao, na Waislamu walikuwa 314, na walikuwa hamna mtu anajua mwenzake yuko wapi. La Waislamu wanajua kafila iko wapi, wala jeshi ya kufari iko wapi, wala makafiri jeshi yao hawajui kafila yao aslan inaenda wapi, wala jeshi ya Waislamu iko wapi, na wala kafila Abu Sufyan anajua jeshi ya Waislamu iko wapi, wala jeshi ya kafiri wako wapi. Subhanallah. Na Abu Sufyan alikuwa na wasiwasi kwa sababu jeshi ya Waislamu itakuja itachukua kafila yake, na Waislamu pia walikuwa wanangoja jeshi ya kafiri time yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala kasifu hii mandhar, idh antum biludwati dunya wa hum biludwati alquswa والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حيا عن بينة وإن الله لسميع عليم. Subhanallah. Usiku ya ile siku, kabla ya siku moja, yani kwa siku ya maaraka, ilitokea vitu. Subhanallah, katika vitu vilitokea inno maabid wawili wa makafiri wanakuja wanatafuta pahali, wanatafuta maji. Waislamu wakaona, wakawateka wale maabid wawili na wakawachukua mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali, subhanallah. Wakaanza kuwauliza, mnitoka wapi? Wao wanajibu, sisi tunitoka Makka na tuko katika jeshi ya Makka. Wakaanza kuwapiga, wakamwambia, nyinyi sio jeshi ya Makka, nyinyi waongo, nyinyi ile kafila. Angalieni vipi nafsi, subhanallah, inataka, haitaki vita bado, inataka bas ile kafila warudi. Na wakaanza kuwapiga na wanawakandamiza, kusema kusema mpaka wakasema kama wao wanidanganya. Taban wanasema kama wao wanikuja katika kafila, wakawaacha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomaliza katika sala yake akasema yani walivyosema ukweli mniwapiga, walivyosema sisi kutoka jeshi mniwapiga, walivyosema sisi kutoka kafila mniwaacha, na wao wanidanganya. Subhanallah. Fa wakajua kama jeshi iko karibu sana, subhanallah, na khalas, yani itakuwa kuna vita hapo. Na hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kutafuta pahali wakae waingoje hiyo jeshi. Akasimama pahali akasema hapa basi tuta. Hapa akaja Al-Khabbab ibn Mundhir, mmoja min sahaba radhiallahu anhu, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hadha ya Rasul Allah, hadha manzila anzalaka Allahu iyah, yani falaysa lana an nastaqdima au nastakhira. Yani hal hii pahali uliichagua tusikae hapa, pahali Allah subhanahu wa ta'ala akakwambia kama tukae hapa, kama Allah subhanahu wa ta'ala akakwambia hapa, hatuwezi kuibadilisha. Am alkaid والرأي والحرب, yani au mujarrad mwenyewe tu basi unasema ndo hapa kwa sababu yani kwa jitihada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, bal alharb والرأي والمكيدة, yani sio Allah subhanahu wa ta'ala kaniambia kama nikae hapa, hii mujarrad jitihada kutoka kwangu. Angalieni vipi sahaba wanajua kama Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia kama wahi, khalas hamna Tunasikiliza sami'na wa ata'na, inakuwa maneno yake ibada. Lakini ikiwa yeye anazungumzia kama bani Adam, yani bashar, inno yeye kajitahidi, hapa watamwambia la. Fa Al-Khabbab akamwambia hii sio sawa hapa, hii pahali sio sawa sawa. Fa Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia tayib, niambie vipi unavyoona, yani nipe shauri yako. Fa Khabbab akamwambia ya Rasulullah, tuende mbele tutafute pahali kuna maji, kuna kisima cha maji, na tukae katika ile kisima ya maji, na tukiona maji, visima vyovyote vya maji tuvifunike bihaith inno makafiri wakija, sisi ndo tunayo maji, sisi tutakunywa na wao hawanywi. Kwa hiyo itakuwa yani watachoka sana, haiwezi jeshi kubwa, hawawezi kunywa. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema sawa, hii maneno mazuri. Na kweli wakaenda mpaka wakapata bir, kisima, na wakakaa pale, na visima vyote vile vya maji wakavishika Waislamu, na wakaanza wanaharibu vile visima vingine viko mbali, kwa sababu makafiri wasipate maji. Subhanallah. Na juu yake wakajenga hodh. Hodh yani kama hivi sasa tunasema, mnaona kama vile swimming pool, lakini ya maji ya kunywa, sio ya kuchezea yani, kwa sababu inakuwa easy kuchota maji pale. Maanake ikiwa katika kisima inakuwa tabu pale time ya vita, waanze waingize chombe, watoe maji, inakuwa sana tabu kwao. Kwa hiyo wakaweka kama hodh ndo, kwa sababu inakuwa easy wao watoe maji kwa sahala. Subhanallah. Kisha akaja Sayyidina Saad ibn Muadh kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, akamwambia hivi, inihudhuria sasa vita, sasa kuna vita na sisi tunayo rafiki zetu na watu kule Madina hawajashuka na sisi na hawajui kama sisi tunapigana. Wote wanajua Madina kama sisi tunienda tutachukua kafila na tunarudi, na hawajui itatokea nini. Kwa hiyo ya Rasulullah, tukishinda, yani anakusudia alhamdulillah khair, lakini kama ikiwa ghair hivyo, hajataka kusema kama yani hatujashinda katika vita. Akasema ikiwa kitu kingine, tunaona tukujengea arish. Arish kama kukh hivi, kama yani kukh, utakuwa we pale nyuma ya jeshi na itakuwa kuna ngamia inakubeba. Ukiona maraka tuni hatujashinda, unaondoka wewe utaenda Madina. Yani angalieni vipi wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wow. Na angalieni vipi maana Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wewe utashinda, lakini lazima wafanye, wanatawakkal ala Allah na wanafanya plan kwa kila kitu. Subhanallah. Na kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa nyuma ya jeshi, na akawa siku hiyo usiku yote anaswali, anaomba dua. Dua yake sana ilikuwa ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Siku hiyo usiku ikatokea vitu katika ile usiku. Kitu cha kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala kashusha usingizi katika jeshi la Waislamu. Waislamu wote wakalala, wote. Subhanallah, hata yule alikuwa analinda usiku, anasema mwenyewe ni dondoka sefi yake mara 9. Anasema inidondoka, anajaribu, manake usingizi vipi ulikuwa unamjia mpaka mara 9 nidondoka sefi yake. Subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anataka wapumzike, wakiamka wataamka na nashit, na watakuwa wanilala vizuri, wanaamka na nguvu na siha. Kisha pia ikatokea usiku hiyo ikashuka mvua nyepesi kwa upande wa Islam, na mvua nzito ina nguvu sana upande wa kafiri, kwa sababu upande wa Islamu ile mvua ikiwa inikauka itakuwa sahel watembee juu yake mchanga, lakini upande wa kufar ikiwa mvua nzito sana inageuka matope, inakuwa taab sana kutembea. Inakuwa Allah subhanahu wa ta'ala anataka Kwa hiyo angalieni vipi Allah subhanahu wa ta'ala maarakat Badr, Allah subhanahu wa ta'ala anadabbir, kaidabir kila kitu subhana min indu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Quran Karim fi surat al-Anfal aya 11 kwa hii haditha, vipi wanikashusha usingizi na vipi ikashuka mvua, idh yughashikum an-nu'asu amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bih wa yudhhiba ankum rijsa ash-shaytan waliyarbuta ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Subhanallah. Ilivyokuwa usubuhi katika ardhi ya maaraka, Rasul sallallahu alayhi wasallam kaamka akaanza kusema hapa Abu Jahl atakufa, hapa Uqba bin Mu'ayyad pahali pake atakufa hapa, hapa fulan, hapa fulan. Sahaba wanashangaa vipi kajua kama watauawa na watakufa. Hata inna Sayyidina Umar bin Khattab anasema wallahi ijaisha ile vita illa tukaona kila mtu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema pahali pake atakufa, pale pale kafa. Subhanallah. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam pia Allah subhanahu wa ta'ala kamwacha siku hiyo aone ndoto, anaona jeshi ya kufar kidogo katika ndoto. Subhanallah, yani paka alikuwa anawaona 70 au 100. Subhanallah. Ilivyoamka usubuhi, subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kuomba dua, akasema Allahumma hadhihi Quraish aqbalat bikhuyalaiha wa fakhriha jau bighurur wa, yani Allah, hii Quraish ni kuja na wanajiona na ufahari wao na ukibri wao, wanikuja wanafanya inda kwako ya Allah, wanimdanganya rasulak. Allahumma nasraka alladhi wa'adtani, Allahumma nasraka alladhi wa'adtani, kama ulivyoniahidi kama mtashinda, Allahumma nipi, Allahumma ahinhum alghadat, yani wamalize leo leo wamalize. Subhanallah. Kisha ikaja ile jeshi ya Waislamu na jeshi ya wakafiri. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kawacha kwa macho ya Waislamu, macho yao wakiona katika jeshi ya kufar wanaona na kidogo hii jeshi, yani hata innu Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, namuuliza unafikiria ngapi hawa watu? Akasema bain 70 na 100. Na makafiri wakiona Waislamu pia wanawaona hivyo hivyo kidogo. Subhanallah. Hata innahum wao wenyewe wanasema fi Al-Quran Karim, idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad gharra haulai dinuhum. Yani nini gharra haulai din? Yani hawa namba kidogo wanikuja wanataka kufanya vita na Quraish. Quraish sisi tuna nguvu na nini. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala kawacha hata macho yao ione ile Allah subhanahu wa ta'ala wanataka kuona. Swa Waislamu wawaone kidogo. Kwa nini? Kwa sababu wasiogope wakiona jeshi kubwa na moyo zao iwe isimame na wasubiri na wathbat na wapate nguvu na wapate ushajaa wakiona namba ya jeshi kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Quran Karim, idh yurikuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula wa ila Allahi turja'u al-umur. Subhanallah, katika sura Al-Anfal hizi ayat zote zinashuka. Lakini Nabii sallallahu alaihi wasallam hajataka basi ile kuona kwa macho, na akampeleka jasus aende kutizama. Akaenda yule jasus akarudi akasema namba zao labda 900, lakini sijui vizuri. Farasul sallallahu alaihi wasallam akamuuliza wanachinja ngapi ngamia? Akasema wanachinja bain 10 na 9 kila siku. Farasul sallallahu alaihi wasallam akasema hawa 900 na 1000. Subhanallah. Walikuwa hivi ndo wanajua namba za jeshi kwa chakula ile wanachinja ngapi. Baadaye wakafiri pia wakampeleka mmoja anajua kuhusu mambo ya vita, yani ana experience kubwa sana, anaitwa Amr ibn Wahb. Yani akiwa katika zamani yetu labda atakuwa lewa amid kitu kikubwa yani, subhanallah, mushir. Fa akaenda akarudi akamwambia 300 wanazidi kidogo. Ona vipi, yani vipi yeye alikuwa an experience kwa jeshi, anayo khibra. Kasema 300 wanazidi kidogo, na kweli wao 314, lakini akasema lakini na wasiwasi kidogo, nitaenda pia kucheck Labda wanayo watu waniwaficha. Akaenda akarudi akasema hamna mtu kawaficha, lakini akaanza kuambia ya ma'shara Quraish raaitu albalaya tahmilu almanaya. Nini albalaya? Albalaya ngamia, tahmilu almanaya yani inabeba mauti, yani maneno yake mauti nakuja yanavyoona mimi. Hawa watu hawaogopi. Akawaambia wa kila mmoja hatakubali ila ataua kwenu, na wakiuawa watu 300 kwenu, watu wengi, maisha gani tutaishi baada wenzetu na wapenzi wetu wafe? Yani bora angalieni na nyinyi wenyewe mjishauru, msiingie katika hii vita. Ona ni vipi Amr ibn Wahb alikuwa na experience kwa vita kweli. Hawa namba zao ndogo, lakini hawaogopi na mashujaa. Quraish wakasema inichukuliwa fahari na kujiona, akasema abadan, vipi tutarudi na pali petu kwa Warabu? Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim batara wa riaa an-nas wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit. Subhanallah, Surat Al-Anfal aya 47. Ikakutana jeshi, tarehe ya kukutana ilikuwa 17 Ramadhani katika mwaka wa pili ya Hijra, ilikuwa tarehe 13 Mars mwaka 624. Subhanallah. Waislamu wanisimama na jeshi ya makafiri wanisimama. Subhanallah, Abu Sufyan kule na kafila wakaweza kukimbia, khalas, wakapita njia, wakapeleka barua kwa Quraish kama alhamdulillah kafila yetu khalas, tuko njia ya Makka na hawataweza. Hapa jeshi ya makafiri wakaanza kujishauri, wakasema sisi tunitoka kwa sababu ya kafila yetu, na sasa kafila yetu iko salama, inaenda Makka, kwa hiyo haina haja tupigane vita. Akatoka Al-Akhnas ibn Shuraik na watu min Bani Zahra wakarudi, wakasema sisi hatukai. Wakatoka Bani Hashim, wa Bani Hashim hao katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa makafiri na wao walitoka kwa sababu Quraish isiseme kama wao majabani hawajui kupigana, wakatoka. Walivyosikia kama kafila isharudi kule, wakasema khalas sisi tunarudi, na alikuwa min dhimni yao ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas. Subhanallah. Wakakaa watu wengine wanasema hapa, akazungumza Sayyid min Sadat Quraish anaitwa Utba ibn Rabi'a, na alikuwa yeye anagombana sana na Abu Jahl kwa nani? Kwa ulida, yani nani au yeye leader. Subhanallah, akasema Utba bin Rabi'a akasema sisi tunikuja kwa sababu kafila yetu na kafila yetu khalas inarudi, kwa hiyo haina haja, bora turudi. Ikafika habari kwa Abu Jahl. Abu Jahl anataka kumuonyesha Utba kama yeye ndio ana nguvu na yeye ndio leader. Akaanza kusema intafakha wallahi sihru lamma raa Muhammadan wa ashaba khaf, yani uchawi wa Muhammad unifika mpaka kwako, ulivyomwona Muhammad na rafiki zake na jeshi ukaogopa. Taban Utba bin Rabia akaona haya, na Abu Jahl anataka vita, akakaa hajasema kitu, lakini kuna watu wanataka kurudi. Abu Jahl akafanya nini? Akamwita Amir al-Hadrami. Mnakumbuka katika ile saraya ya Abdullah ibn Jahsh walivyogombana, akawa mtu wa kwanza nikwambieni kauawa mkafiri alikuwa Amr ibn Amir al-Hadrami, babake huyule aliuawa yuko katika hii. Abu Jahl akamuita akamwambia Amir, kisasi chako, wanarudi watu wala hawajali kwa kisasi cha mtoto wako. Akaanza kulia huyo Amir, analia, anachukua mchanga anaweka, anajipiga uso, anasema wa Amra, wa Amra, akiwa mtoto wenu hamtarudi, kwa nini hamtaki kuchukua kisasi cha mtoto wenu? Akaanza kulia. Walivyoona hivi Quraish ikarudi. Angalieni vipi Abu Jahl khabith. Hapa Nabii sallallahu alaihi wasallam kampa bendera Sayyidina Mus'ab ibn Umair radhiallahu an, na bendera nyingine akapewa Ali Ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia ile al-Arish akaanza kuomba dua, na huku upande wa makafiri Abu Jahl subhanallah anaomba dua. Anasema nini? Abu Jahl yuko anaomba kabla ya maaraka, anasema Allahumma man aqta'na lirrahim, yani yule kakata ufamilia, yule kaja kwa dini mpya, yule kama yule sio sawasawa, leo mmalize ya Allah. Anakusudia akasema ni Allahumma ansur khaira dinain, khaira dinain yani ya dini yetu ya dini ya Muhammad. Subhanallah. Na ikashuka alayat alkarima inamjibu Abu Jahl, dhalikum wa anna Allaha muhinu kaida alkafirin in tastaftihu faqad jaakum alfath. In tastaftihu yani nyinyi mlianza kuomba dua Allah subhanahu na mnataka mshindi, Allah subhanahu wa ta'ala ataleta ushindi, lakini itakuwa nani kashinda? Wa in tantahu fahuwa khairun lakum, bora mrudi. Wa in taudu naud, na mkirudi na sisi tutarudi. Walan taghni ankum fi'atukum shay'an walau kathurat wa anna Allaha ma'al mu'minin, hata muwe vipi wengi, Allah subhanahu wa ta'ala yuko na Waislamu. Ayat zikaanza kushuka, wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa alhaqqu min indik famtur alaina hijaratan min as-samai utina bi'adhabin alim. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa hii kweli Muhammad ndo kweli, shusha mvua kwa majiwe. Angalieni vipi wenyewe wanajiombea, yani subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kushusha al-ayat, wama kana Allahu liyu'adhibuhum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuwasema wama kana salatum inda albayti illa mukaan wa tasdiya fadhuqu aladhaba ma kuntum takfurun. Mukaa wa tasdiya, yani walikuwa wakisali pale Makka wanapiga kama wanacheza, wanaimba, wanapiga makofi, hiyo ndo sala zao katika Makka. Allah subhanahu wa ta'ala hawataki hawa makafiri. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akashusha ayat nyingi katika surat al-Anfal kuhusu ghazwat Badr. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun. Yani wanatoa pesa zao kwa sababu waharib, wafanye vita kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watazitoa hizi pesa na watakuwa watajuta kwa sababu wataenda ila jahannama yuhsharun. Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kushusha alayat, waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna dinu kulluhu lillah, dini yote itakuwa lillah mkiwapigana. Allah subhanahu wa ta'ala ndio kamjibu Abu Jahl alivyokuwa anaomba. Na huku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba dua katika al-Arish, na yeye mutadhallil lillah subhanahu wa ta'ala, anaomba na ana mpaka alikuwa ka ile nguo yake akaivaa, bisht yake ile kaigeuza. Subhanallah, alama ya dhul lillah subhanahu wa ta'ala, alama ya kujishusha inda Allah subhanahu wa ta'ala. Akaanza kupeleka mikono yake juu, anaomba, anashtahid, mpaka Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq anamsikiliza, anasema Allahumma ntuhlak hadhihi al-usaba, yani hii leo kama Quraish wakitushinda, si hautaabud baada leo, baada leo watu hawa wakimalizika hamna mtu atakuwa uabud. Subhanallah. Allahumma nasraka alladhi wa'adtani, Allahumma anjiz alayya wa'daka alladhi wa'adtana, uniniahidi ya Allah mimi nitashinda leo, nipe. Anaomba anaomba na yeye analia, na Sayyidina Abu Bakr Siddiq mpaka akamwonea huruma, akamwambia ya Rasulullah, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa, ya Rasulullah, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ahadi yako na tutashinda katika hii maraka. Akaomba akaomba, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, naye mutadhallil, akashuka akasujudu. Angalieni vipi Rasul sallallahu alaihi wasallam, maana Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia kama utashinda, lakini vipi dunia ikiwa kiza katika macho yako, vipi ukiwa una dhiki, vipi? Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo atakupa. Hasa ukiwa dhalil, ukiwa unalia, ukiwa dhaif, Allah subhanahu wa ta'ala lazima atakupa yako.
Subhanallah, akashuka illa fajaa alivyoamka akamaliza sala yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaamka kafurahi kama nini. Wiki inakuja tutajua kwa nini Rasul sallallahu alaihi wasallam kafurahi, na tutaona Maarakat Badr vipi itaishia. Subhanallah. Na nakukumbusheni leo Ijumaa, leo Lailatul Jumaa, usiku wa Ijumaa mpaka kesho jua mpaka likizama, msalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zidu sallu ala Rasul sallallahu alaihi wasallam, salieni 1000 na zaidi. Inshallah Allah subhanahu wa ta'ala atatufarijia kila ham na gham na karb. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi kama tuhibbu an yusalla alayhi wa kama yanbaghi an yusalla alayhi wa kama amarta an yusalla alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi salatan tunajina biha min jami'i al-ahwali wal afat wa taqdi lana jami'a al-hajat wa tutahhiruna biha min jami'i as-sayyi'at wa tarfa'na biha a'la ad-darajat wa tahullu biha al-'uqad tanfariju biha al-kurab wa tuqda biha al-hawaij wa tanalu biha al-raghaib wa husna al-khawatim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.